Mheshimiwa Mbunge, kwa wilaya yangu ni kuunge mkono kwa shilingi milioni 5 kwa ajili kama mtaji wa vijana ili waweze kujiendeleza na kuendeleza huo mradi ambao umeleta katika wilaya yangu. Nakushukuru sana kwa nikiwaangalia naona ni jeshi kubwa kweli kweli. Hawakuogopa mvua, hawakuogopa tope, wala hawakuogopa vichaka. Walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana. Tupige makofi tafadhali. Na walitafuta kura za CCM usiku na mchana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipata ushindi wa kishindo, kura za rais, mbunge pamoja na madiwani. Kazi kubwa iliyofanywa na vijana hawa, walikubali kuiunga mkono CCM mwaka 2020. Na nikuhakikishie vijana hawa wako pamoja na CCM hadi sasa, na ndio maana wamejitokeza kwa wingi kuja kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana, nimpongeze Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Mara, ni kijana mchapakazi, anafanya kazi nzuri, na nikupongeza kwa sababu umekumbuka hawa vijana kwamba wanahitaji kupata semina na umewezesha. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Vijana wenzangu, naomba niwakumbushe kitu kidogo, kwamba yale ambayo tulikuwa tunaahidi wakati tunakata kura, na nyinyi wenyewe mlikuwa washahidi wakati tunasimama kwenye majukwaa tunaomba kura, yale yote ambayo tuliahidi yametekelezeka katika jimbo letu la Tarime mjini. Kweli si kweli? Kama ni huduma ya afya imesogea katika kila kata, tuna zahanati. Kila unapopita utaona zahanati imejengwa, na tumepata vituo vya afya viwili ambavyo vinatoa huduma nzuri sana, kama kile cha Magena na kingine kile pale kata ya Ketare. Lakini vile vile shule zimejengwa na barabara zimelimwa na huduma ya umeme inasogea karibu na mitaa yetu. Hizi zote ni kazi ambayo mliifanya mwaka 2020 mkitafutia kura Chama cha Mapinduzi na kikapata kura nyingi, na ndio maana tumesimama imara kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mitaa yetu, katika kata zetu na katika jimbo letu la Tarime mjini. Yale ambayo bado hayajatekelezwa, tunaamini, nimesimama hapa na naamini rais wetu anatuunga mkono kwa 100% pale ambapo napopeleka hoja za kusema kwamba tuna changamoto katika mtaa fulani, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa msikivu na amekuwa akitoa fedha nyingi zikishuka hadi katika mitaa yetu. Tumpige makofi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mbunge, wakati nimepata taarifa kuhusu ujio wako katika jimbo langu, niliona siwezi kukuangusha, lazima nifike. Na ukiangalia nimetoka safari hata sijafika nyumbani, nikasema lazima nifike hapa nikuunge mkono kwa namna ambavyo umeonyesha njia katika kuhakikisha kwamba vijana wanawezeshwa. Na mimi niseme vijana, nimesikia kwamba umetoa mashine ya kufyatua tofali katika kila wilaya ya mkoa wa Mara. Na mimi katika wilaya yangu ninao vijana katika wilaya hii, na mimi ningependa niwasapoti. Ningependa nikusapoti katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanajikwamua kiuchumi, ili wanapokuwa wanaomba kura wasiwe na kitu, hawana kitu mfukoni, wawe na kitu mfukoni. Kweli si kweli? Tarime oye! Tarime oye! Naomba Mheshimiwa Mbunge, kwa wilaya yangu nikuunge mkono kwa shilingi milioni 5 kwa ajili kama mtaji wa vijana ili waweze kujiendeleza na kuendeleza huo mradi ambao umeleta katika wilaya yangu. Nakushukuru sana kwa kutambua mchango huu na kwa kutambua vijana hawa ambao pia ndiyo nguvu kazi katika taifa letu. Vijana wewe, ni imani yangu kwamba mradi huu ambao unaenda kuanza, na mimi niseme Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikishia kwamba Mheshimiwa mbunge yeye amefanya kwenye wilaya, lakini Mimi nitapita kata hadi kata kuempower vijana ili waweze kusimama kiuchumi, waweze kufanya kazi, kujiletea maendeleo wewe wenyewe. Na nimeanza tayari. Juzi nilikuwa kata ya Kende, nilitoa pale shilingi milioni 5. Nilienda kata ya Ndoto, na ni ziara ambayo nafanya katika kipindi hiki chote kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa empowered kufanya kazi.
Na imani zile mashine zitaenda kuwasaidia sana, kutokana nilifanya ziara mikoa, wilaya nyingi, walisema wana tatizo la vitega uchumi. Kwa hiyo nikasema kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ina miradi mingi ya ujenzi, ukiwasaidia zile mashine wataweza kutafuta kazi kwenye halmashauri, kazi ndogo ndogo wataweza kupata kazi za ufyatuaji wa matofali, watafyatua kwa uzia wa zabuni, watajipatia fedha za kuendesha ofisi zao. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Kwa hiyo asante sana Mheshimiwa Kembaki.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.